Na kuomba msamaha kwa Rais Karia pamoja na wadau wa soka, ambapo amesema alishindwa kuzuia presha ya mchezo wa fainali.
Lakini lazima uombe msamaha. Kuchukuliwa hatua it's another issue, lakini lazima uombe msamaha. Hasa yenyewe mamlaka itaangalia. Hatuna ugomvi binafsi mimi na Karia hata kidogo. Kwa hiyo muelewe, sina tatizo binafsi. Ilitokea misunderstanding ambayo ikakuzwa kuonekana kama Haji alifanya jambo. Kuna mtu unajua kaandikaje, huyu anatakiwa afungiwe maisha. Hii nimeua.
Katika hatua nyingine, msemaji huyo mwenye vituko na mbwembwe amesema wapo watu wanaochochea moto mkasa huo, kitu ambacho si sahihi kwa jamii.
Mheshimu. Juzi juzi hapa aliwaambia baadhi ya watu rudini shule, ikawa shida kweli kweli. Nikaambia sasa tatizo kwani kusema kwani vibaya? Mimi mwenyewe sasa hivi nimejiunga na Open University. Sasa wewe hutaki kusoma kumbe, kwa sababu ushakuwa mzee, ushakuwa mchambuzi, unaambiwa hivyo, una panic, akawa anashambuliwa, nikaingia kati. Chuma nikasema navaa njuga. Kasema rais wangu hawezi. Lakini leo wale wale ambao ndio wale vile walikuwa rais Karia mtu wao sana. Nyie sio.
Hivi karibuni sekretarieti ya TFF imempeleka Haji Manara kwenye kamati ya maadili kutokana na utovu wa nidhamu uliofanya mkoani Arusha wakati wa fainali ya kombe la shirikisho dhidi ya Coastal Union ya Tanga, na timu ya Yanga ikaibuka kidedea kwa ushindi na kuchukua kombe la FA kwa mikwaju wa penalti 4-1.